Yaani huyu shughulika naye haraka iwezekanavyo huyu. Yaani huyu mkimwacha huyu Jonas asije akapitia ile. Lakini huyu leo mshughulike naye, yaani msimpe muda mrefu, mshughulike naye sasa hivi. Mheshimiwa DC ushughulike naye sasa hivi, usimwachie.
Hapa ni katika mradi wa ujenzi wa mkondo wa shule ya msingi Suluti iliyopo wilaya ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma, ambapo serikali ilitenga fedha ili kukamilisha ujenzi huo zaidi ya milioni 331 na laki 6, fedha ambayo sasa inadaiwa kuisha bila mradi huo kukamilika, huku kukiwa na changamoto mbalimbali za mradi kudaiwa kujengwa chini ya kiwango.
Alafu hata hizi, ndio maana nilikuita bana tusimame hapa. Si unaona vituko hivi? Si umesema dawati hapa?
Yapo.
Kule shule mama.
Ndio, yapo kule yaliyobakia ambayo hapa kule yalifika
Mangapi yako?
kule yalibaki ametoa 15, amebaki kama 35 ambayo yapo kule shule.
Sio ya kule. Sio.
Yaani hawa watu kama ni kupelekwa mahakamani wapelekwe. Huyu atasema mtandao wake wote huyu mwalimu.
Na nakala tulikuwa tumeisha kutumia pamoja na rasi. Imeonekana kwamba kwenye miradi mingi yote ya sekondari kuna shida kidogo. Kuna changamoto kwenye ufuatiliaji. Kwa hiyo kuu imekuwa ikifuatilia kila mara. Mkuu wa idara ya elimu sekondari hafiki kabisa kwenye miradi na pia hachukui hatua kwa wasaidizi wake.
Na hii ni shule nyingine ya mkondo inaitwa Mzalendo. Shule hii inapatikana hapa kijiji cha Masuguru ndani ya wilaya ya Namtumbo. Hapa pia fedha za mradi huu zinadaiwa kuisha bila ya mradi kukamilika. Na hapa mafundi wanasema hawajalipwa ujira wao.
Cha maajabu yule mtu aliyetuambia mpaka leo, mpaka sasa tunafika hadi leo, mheshimiwa unakuja mkuu wa mkoa kuja kwenye eneo hili, hatujapata hata mia hii moja. Kile tukifuatilia, mimi nikiwa kama kiongozi wa klabu hiyo, kile tukifuatilia kesho kesho kutwa, ngoja nitaletewa, nitafanya hivi, basi mpaka sasa sijajua. Hata lengo niulize, sijajua mpangilio wetu sisi kuja kufanyisha to kazi kama kujitolea au kivipi, na kati tuliambiwa fedha.
Na mpaka hivi saizi manake mimi hapa nimebaki peke yangu na ninafanya kazi peke yangu, mafundi wote wameshakimbia.
Yaani madawati haujalipia.
Na kweli.
Uongo? Mabembea hujatengeneza. Si ndio hivyo?
Kweli.
Vyoo haujakamilisha. Hela ziko wapi?
Na hela zimetumika kutengenezea mradi.
Huyu alisema huyu DC
Na yeye pia ni kama yule, na yeye pia tuliwatia
huyu twende naye. Atatueleza zile hela ziko wapi. Ni mawili tu. Urudishe hela au ushtakiwe. Full stop. Nimeona na moyo kama unataka kusimama kwa yale ambayo tumeyashuhudia. Sasa na maelekezo mawili tu kwako Mheshimiwa DC na mwenyekiti wa halmashauri yupo. La kwanza, wale wote waliokuwa wanahusika na ujenzi wa shule hii watafutwe na wakamatwe ili watueleze pesa zile ambazo tumeleta kwenye shule hii zimekwenda wapi. Pesa zimekuja nyingi hapa, lakini kilichofanyika na uhalisia haviendani. Kamanda si upo TAKUKURU? RPC si upo? Mheshimiwa DC na watu wako hawa wakamatwe.
Kutoka kwenye shule hii ya Mzalendo iliyopo hapa Masuguru ndani ya halmashauri ya wilaya ya Namtumbo hapa mkoani Ruvuma. Mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.